Kuna Mswahili mmoja aliwahi kusema kuwa fahali wawili hawakai katika zizi moja. Lakini pia Mungu katika maandishi yake matakatifu anasema kuwa ukweli na uongo hauwezi kukaa katika chungu kimoja. Ni aidha uchague kimoja au uache kimoja kuliko kuwa navyo vyote viwili, kwa maana itakuwa haina maana, yani utakuwa haueleweki. Basi utajiuliza ni kwa nini nasema maneno haya, na mbele yako unaiona picha ya Engineer Hersi Said akiwa anasinya au anasaini mikataba. Hiyo ni mkataba uliosainiwa na Young Africans kupitia mwenyekiti wa klabu hiyo Engineer Hersi Said na kampuni ya Haier ya utengenezaji wa vifaa vya nyumbani, yani home appliances. Hapo kuna AC, heater, TV, friji na mambo kibao ambayo yanahusika katika matumizi ya nyumbani. Hii ni kampuni ambayo imeingia mkataba na Young Africans ili kuidhamini katika mashindano ya kimataifa, lakini siku ya leo yameweza kuibuka mazito kutoka kwa mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans kuanzia mwaka 2022 mpaka mwaka 2025, mwenye haki ya udhamini wa klabu ya Yanga ambaye ni SportPesa. Ni kweli Young Africans waliingia mkataba na hii kampuni ya Haier kwa ajili ya udhamini huo wa kimataifa, lakini hawakuwa wametoa ufafanuzi, kwa maana timu kuwa na wadhamini wawili ni kitu ambacho ni kigumu na haijawahi kutokea popote pale duniani. Lipo sakata la Real Madrid kuhusu kampuni moja ya kubeti ambao walikuwa ikiwadhamini miaka ya nyuma, na waliweza kucheza mechi katika nchi ya Uswisi bila kuwa na mdhamini, kwa sababu nchi ya Uswisi haihusiani kabisa na hairuhusu masuala ya kubeti katika nchi yao. Hivyo Real Madrid waliongea na huyo mdhamini wao mkuu kwamba ni vipi tunaweza tukafanya, wakawaambia kachezeni bila mdhamini kifuani. Young Africans walikwama wapi? Na hii ndo barua ya SportPesa ambayo inasema SportPesa imesikitishwa sana na uamuzi uliochukuliwa na uongozi wa Young Africans wa kukiuka makubaliano yetu ya kimkataba na kuzindua jezi mpya zenye jina la mfadhili mwingine. SportPesa inapenda kuwafahamisha wateja wake na umma kwamba bado ni mdhamini mkuu wa klabu ya na ina haki ya kipekee ya kuwa kifuani mwa Yanga Sports Club kwa miaka ya soka 2022-25. Ombi la Yanga kupata mfadhili mwingine kwa ajili ya hatua inayofuata ya mashindano ya CAF ilikuwa ni kukiuka makubaliano yetu na ilikatisha tamaa sana lilipowasilishwa kwetu. SportPesa inafahamu kikamilifu maagizo na sheria za CAF kuhusu utangazaji au ufadhili uliopo, na ilikuwa imetumia kauli mbiu ya Visit Tanzania kama ambavyo inaelezwa. Endelea kunifuatilia, isome hii barua kwa umakini na uielewe, uipitie, ili hapo dondosha comment ni kipi kinafuata na ni kipi kitaendelea katika klabu hii ya Young Africans baada ya kuingia mgogoro mzito na mdhamini wao mkuu, na inasemekana SportPesa wako tayari kuipandisha Young Africans kizimbani ili kuweza kulipa fidia ya haya yaliyoweza kujitokeza. Usisahau kusubscribe. Asante.